I'm good. I'm good. Yeah.
Konkoni, you score a first goal in the league, in Yanga Sport Club. Your view on this?
I mean, I'll first of all give thanks to the Almighty Allah for making it possible. Scoring a first goal in such, I mean, atmosphere. It's not easy coming to this younger team. They was having one of their best strikers in the continent, Mayele. So coming to feeling his voice, I mean, comes with a lot of pressure. So I needed this goal just to ease the pressure. So me scoring here, I mean, it's an amazing feeling for me, and I make sure that I keep on scoring.
If you talk to Mayele to see some stuff like...
Yeah, coming here, I've watched a couple of Mayele video, and just I realized that his play and my play, the difference is not all that great. I say, like, let me try and learn how, I mean, so I've learned some things from him actually as a striker, because he's a great striker. So he motivated me a lot, and I will make sure that I also replicate his form here so that younger fans will, I mean, they'll forget of Mayele. Yeah.
Konkoni, you are playing Tanzania Premier League for the first time.
Yeah.
You are from West Africa. How do you see the league?
Ah, thank you. Yes, I've played a lot of leagues, but this league is in a different level. The tempo and how the journalists, I mean, they sell the league. It's amazing. So when I look at all this and I said that, oh, this league is in a different level, and it motivated me a lot, because if you put a lot of pressure, some kind of work here, the whole world will hear of you, because the league is one of the best league in the continent. So me playing here is a great feeling. Yes, I want to achieve a lot in Tanzania League.
Thank you.
Yeah.
Ligi kuu msimu huu.
Wala hatukuwa na kuja hapa na lengo la kutuma ujumbe kwa mtu. Lengo letu mahususi la siku ya leo, kama tulivyowaambia, leo tunakuja kuizindua ligi kuu ya NBC. Tulihitaji wa Kenya, Waganda, wa South Africa, wa Djibouti, kokote pale ambako ligi ya Tanzania inafika, leo waone brand ya mpira wa nchi hii inacheza. Kama ambavyo ukiwa France unaisubiri PSG icheze, ukiwa Ujerumani unaisubiri Bayern Munich icheze, ndivyo Tanzania. Mpira hauwezi kuzungumzwa, mpira hauwezi kuwa na ladha kama Yanga hajacheza. Leo Yanga amecheza, Afrika imetambua class ya mpira wa Tanzania uko vipi, imetambua ubora wa ligi yetu uko vipi. Tuliwaambia leo tunakuja kuzindua ligi na ligi imezinduliwa na mnara umesoma 5G. 5G.
Ulimposti Konkoni na kusema leo
Swala la muda tu. Young Africans kumpiga mtu goli nyingi ilikuwa ni swala la muda tu. Kwenye pre-season tulimpa mtu goli 10 kama mnakumbuka. Watu wakasema hiyo timu ya daraja sura 3 la 4 timu mbovu. Tukawaambia kwa timu tunayoiandaa huko Avic Town huku atakuja kupigwa mtu 10 siku moja kwenye ligi, mtastaajabu. Watu wakaona kama ni utani. Leo KMC kwa heshima tu ya serikali, unajua hii KMC ni timu ya halmashauri, kwa heshima ya serikali tungeweza kufika 10, tukasema hapana, hii ni serikali tuipe 5 tutulie. Wamechukua 5 tumetulia. Sasa watu wanaokuja huko mbele, sijui kina nani huko mbele huko, wajue huu mnara utaendelea kupanda, na inshallah kuna siku tutatambulisha pa 10G kwenye ligi. Ni swala la muda tu ndugu yangu.